Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Upelelezi kesi anayedaiwa kumuua mkewe kwa kumchoma moto wakamilika.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi.
Upande wa mashtaka katika kesi ya mauaji inayomkabili mfanyabiashara Hamisi Saidi mwenye umri wa miaka 38 umedaiwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika na jalada ya shauri hilo lipo katika hatua ya uchapishaji. Wakili wa serikali mwandamizi Mwankio Simon amesema kuwa shauri hilo limekuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi umekamilika. Simon amedai jalada la shauri hilo lipo kwenye hatua ya uchapishaji kwa ajili ya maandalizi ili lipelekwe Mahakama Kuu ya Tanzania, hivyo ameiomba mahakama hiyo iahirishe kesi hiyo. Hakimu mkazi mkuu Salum Ali ameahirisha shauri hilo hadi Novemba 4.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Mkeshe Msangi.